Eneo ni Olduvai ndogo na hapa ni katika njia kuu ya kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuelekea hifadhi ya taifa Serengeti. Changamoto ya barabara imekuwa kero kwa waongoza watalii wote wanaopita katika njia hii.
Tunaomba serikali iongeze jitihada za kutengeneza hii barabara, at least waweke kiwango cha changarawe. Sasa hivi wameshaanza kurekebisha barabara na hapo nyuma nimeacha makatapila matatu yanaendelea kutengeneza barabara.
Kutokana na changamoto hiyo basi, viongozi wa chama cha waongoza watalii Tanzania wanafika hapa. Lengo ni moja tu, ni kuangalia jitihada za muda mfupi za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambazo zimeendelea kufanywa wakati mpango wa muda mrefu wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha zege ukiendelea.
Tunasikia kwanza kuna tetesi kwenye hali ya hewa kwamba inaweza ikatokea nani mafuriko El Nino kama ile iliyotokea miaka ya nyuma. Sasa hilo mmejipangaje nalo?
Kama tulivyoongea toka kule ofisini kwamba mpango ni kuifanya hii barabara yote iwe hardened.
Ndio.
Kwa ni hardening na madaraja yatajengwa.
Sisi tunashukuru kama mna mpango mzuri namna hiyo kwamba kujali sehemu kama hizi, kwa sababu haitawezekana mazingira kama haya kutreat wageni milioni 5 katika situation ya namna hii.
Yes.
Kwa hiyo kwa kweli tunaomba tuwe na ushirikiano wa karibu, na sisi tunapopeleka message kwa waongoza watalii, basi ifike message ambayo sio ya kisiasa, ni ya utendaji.
Moja ya barabara ambayo tunaiangalia sasa hivi ni barabara hii kuu ya kutokea Serengeti, I mean Lodwar kwenda Serengeti. Barabara hii tunaanza kuwekea tabaka gumu. Tayari tumesha saini mkataba na mkandarasi na tunaanza kujenga kilomita 29.5. Mwanzoni tulitaka tuanze hapa eneo la Lodwar kwenda Seneto, lakini sasa hivi tutaendelea kukaa na mkandarasi tuone tuanzie sehemu ambayo ni korofi, ambayo ni kuanzia Golini kurudi kuja kwenye eneo la Olduvai ndogo, kwa sababu ndio sehemu ambayo watalii wanapata shida sana, tofauti na eneo hili la kuu. Lakini mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba barabara yote kilomita 88 inawekewa tabaka gumu.
Unatutia moyo kwamba wana mpango wa kutengeneza barabara kwa utaratibu wa muda mfupi na mrefu. Sisi tumeshauri kama viongozi ambao tunawakilisha waongoza watalii Tanzania kwamba kuwepo na graders ambazo zitakuwa zina move Olduvai ndogo na kubwa kila baada ya siku 2 ili kutengeneza kufanya hii barabara iweze kupitika muda wote wakati wanajiandaa kwa kuweka tabaka gumu kwenye hii barabara.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.